Wa ukungu barabarani.
Na mtazamaji, tukirudi hapa jijini Nairobi ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta sasa hivi yuko katika maeneo ya Mwiki kule Kasarani, ambapo anaendeleza shughuli za ufunguzi wa hospitali kule ambako mwenzangu sasa Kennedy Murithi anafuatizia tukio hilo, na ningependa tuungane naye moja kwa moja. Kennedy, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Tunatarajia kwamba kando na ufunguzi huu kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anapiga siasa. Hebu tufahamishe kama ni kweli ama tunajijazia mambo yetu.
Naam, asante sana Nick. Kama ulivyosema ni kuwa bado Rais Uhuru Kenyatta hajafika. Tunamsubiri katika eneo hili la Mwiki ambapo tunatarajia atakapowasili atafungua zahanati katika eneo hili, ikiwa ni mojawapo ya juhudi zake ama za serikali yake za kuimarisha afya hapa katika kaunti ya Nairobi. Tumemwona kila wakati Rais Uhuru Kenyatta anapotoka amekuwa akifungua zahanati ama amekuwa akijaribu kufika katika baadhi ya mipango ama miradi ambayo imeanzishwa na NMS ama serikali ya kaunti ya Nairobi. Tunamtarajia hapa muda wowote ule ambao tunaarifiwa kuwa huenda akafika ndani ya kipindi cha dakika 20 ama dakika 10. Lakini kulijibu swali lako pia, tunatarajia huenda Rais Uhuru Kenyatta akajihusisha na siasa, ikiwa inatarajiwa kuwa tayari yeye mwenyewe ameshatangaza nani wale ambao angewapenda kuona wameshika hatamu baada yake. Na pia utakumbuka naibu rais William Ruto na kikosi chake cha Kenya Kwanza kimekuwa kikimgonga sana katika mikutano ambayo amekuwa akifanya, baadhi yao wakisisitiza kuwa Rais Uhuru Kenyatta hakuwa rais ambaye anataka kiti hicho cha urais au amekuwa rais ambaye hawamjui na alimruka naibu rais William Ruto. Kwa hivyo kuna masuala kadha wa kadha kama hayo ambao huenda yakajitokeza katika mkutano huu. Utakumbuka mwanasiasa ni mwanasiasa, awe rais ama awe nani. Huenda pia akatumia fursa hii ya kufungua zahanati hii kujitokeza tena na kusema angependa kuona Wakenya wamesimama nyuma ya Raila Odinga na Martha Karua. Kuna masuala kama hayo ambayo huenda akajitokeza, na leo yuko katika ziara ya kaunti ndogo ya Kasarani ama eneo bunge la Kasarani, kwa sababu ataanza katika eneo hili la Mwiki kisha atafika Mihango kabla ya kufika Ruai ambapo atatoa hati miliki kwa baadhi ya wakazi wa eneo hilo. Kuna masuala kadha wa kadha ambao huenda yakajitokeza. Na je, leo rais atajitokeza vipi na kuwajibu baadhi ya wakosoaji wake akiwemo naibu rais William Ruto ambaye katika kila mkutano amekuwa akisisitiza Rais Uhuru Kenyatta alitupa rada. Kuna masuala kadha wa kadha kama hayo ambayo yatajitokeza. Baadhi tu kama mpiga picha wangu Nyongesa ataweza kuonyesha. Kuna Wakenya ambao tayari wameshajitokeza katika eneo hili, wanasubiri. Usalama umeimarishwa kwa aina yake. Tunaona baadhi ya askari ambao tayari wameshafunga na wanasema hawataki kuona magari mengine yakifika, na magari ambayo yatakubalishwa kupita hapo hadi sasa ni magari yale ya rais na kikosi ama na msafara wake wote. Kwa sasa hivi kuna wale watu ambao wamejitokeza, na Rais Uhuru Kenyatta pia alikuwa anatarajiwa kuanza safari hii leo asubuhi katika eneo la Westlands kabla ya kukatwa na kuamua kuwa wataanza na watakuwa na mikutano mitatu tu. Sasa hivi ni mwendo wa saa 7:45 hivi, na ataanza hapa kisha aende katika eneo la Mihango, na kesho pia tunaarifiwa huenda akawa na mikutano mingine katika eneo hili la Nairobi. Utakumbuka kuna wale ambao wamekuwa wakisema ama kikosi chake cha naibu rais wamekuwa wakisema kila wakati Rais Uhuru Kenyatta anajitokeza kupiga kampeni, basi wao wanapata cha kusema kuhusu aidha uongozi wake au vile ambavyo anaendesha taifa hili. Utakumbuka pia kuna lile swala la mfumuko wa bei muhimu kwa Wakenya. Je, Rais Uhuru Kenyatta atapata kuliangazia? Wiki jana Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika ufunguzi wa ama kutoa kiwanja kwa WHO katika eneo la chuo kikuu cha KU, na alisema kuna baadhi ya watu ambao hawaendeshi shughuli kama ipasavyo, na yeye mwenyewe akienda nyumbani ataenda na wao. Je, leo atatoa yepi? Nick, tuko ngangari na tutamfuata Rais Uhuru Kenyatta katika msafara wake hii leo na tutamsikiza. Je, leo atamlima naibu wake? Na je, iwapo atamlima atayasema yepi? Tuko ngangari katika eneo hili la Mwiki, Nick.
Asante sana Kennedy Murithi Bundi. Nilitarajia kwamba ungesema atarusha vijembe, lakini ni sawa basi, tunasubiri tunatoka namna gani katika ziara hii yake Rais Uhuru Kenyatta maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi. Lakini Tukiacha hayo ni kwamba muungano wa wahadhiri nchini.